Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika Uchanganuzi wa Siasa. Rais William Ruto amekataliwa tena hadharani. Nani amemkataa? Sababu ni zipi za kukataliwa? Hayo ndio tunaenda kuchanganua katika kanda hii. Lakini kabla niendelee, kuna kanda naomba kuiweka hewani ambayo inaenda kuunda msingi wa yale ambayo tunaenda kuchanganua haswa katika kanda hii. Naomba tusikize hiyo kanda, lakini kabla niweke hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini niko na ombi moja tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole ili kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Na ikiwa wewe ni mgeni hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed. Without wasting your time, back to today's analysis. Kuna kanda ambayo imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba aliyekuwa seneta katika kaunti ya Baringo Gideon Moi anamuunga mkono Rais William Ruto. Tusikize, kisha baadaye nikirudi nitakueleza vile Ruto amekataliwa. Tusikize hii kanda.
Chechoke inoe ne kole yakitai makichomye onoe ne. Matoker boriet nenyu ak William.
Hiyo kanda ndio imekuwa ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kwamba Gideon Moi sasa ameamua kumuunga mkono Rais William Ruto. Lakini siku ya leo Rais William Ruto amekataliwa hadharani na chama cha KANU na kusema hiyo kanda sio kanda halisi, ila tu iliweza kurekodiwa 2021 before Ruto became the president. Kulingana na gazeti la Kenyans.co.ke limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba KANU party refutes claims Gideon Moi is supporting President Ruto's government. Gazeti hili likaendelea kuchapisha habari na kusema ya kwamba in a statement released on Thursday, July 24th, KANU addressed a circulating video which insinuated that Gideon Moi was supporting the current regime. The party strongly refuted this claim, branding it misleading. According to the party, the video, which they noted was recorded in 2021 before President Ruto took power, was misinformation campaign which is being used by the government in a bid to restore its positive image in the public eye. Yaani usimamizi wa chama cha ODM wamekataa na kusema ya kwamba hawamuungi mkono, wamemkataa Rais William Ruto. Chama cha KANU na aliyekuwa seneta Gideon Moi hawamuungi mkono Rais William Ruto. Wakasema hiyo kanda ilirekodiwa zamani sana na sasa wanadai kwamba inatumiwa na baadhi ya wale ambao wako serikalini ili kurejesha picha nzuri kwa uongozi wa sasa. Now, I want to put this into perspective to understand reasons why Moi will never support the current President William Ruto. Point number 1, kwa nini ama sababu ni zipi zinachangia Gideon Moi kutomuunga mkono Rais William Ruto? Number 1, Ruto campaigned against Gideon Moi in the last general elections 2022. Uchaguzi uliokamilika wa mwaka 2022, Rais William Ruto hakumuunga mkono Gideon Moi wakati alikuwa anatafuta kiti cha useneta katika kaunti ya Baringo, ila tu alimuunga mkono William Cheptumo na akamshinda Gideon Moi. Tusikize vile kampeni zilikuwa zinachacha wakati huo, Ruto akisema ya kwamba imefika wakati familia ya Moi kuunga wengine mkono kwa sababu nao waliwaunga mkono enzi zile. Tusikize.
Lakini Gideon Moi, tafadhali, hatuna shida na ndugu yetu Gideon Moi, si namna hiyo? When your father needed us to stand with him, we stood with him. Now is your turn to stand with us. It is your stand to stand with your brother William Ruto. It is your time to stand with William Cheptumo to be the senator of Baringo County.
Huenda hili litasababisha Gideon Moi kutobadilisha mawazo na kumuunga mkono Rais William Ruto kwa sababu aliunga mwingine mkono na akashinda kiti cha useneta katika kaunti ya Baringo. Ingawa baadaye William Cheptumo aliweza kuaga dunia, kumaanisha kuna uchaguzi mdogo katika Kaunti ile ya Baringo, lakini sioni Moi akimuunga mkono Rais William Ruto kwa sababu hawakwenda pamoja katika uchaguzi uliopita mwaka 2022. Point number 2, enmity history. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumza? Wakati Moi mwenyewe, Mzee Moi alikuwa hai, wanasiasa walijaribu kufika kwake, akiwemo Rais William Ruto, wakati huo alikuwa naibu rais. Anapofika katika kompaundi ya Moi, anaambiwa ya kwamba Mzee Moi hayupo, ameenda kupokezwa matibabu katika hospitali fulani. Wanasiasa wengine wakija, Uhuru Kenyatta, Raila Odinga na wanasiasa wengine, wao wakaruhusiwa kumwona Mzee Moi kabla aage dunia. Kumaanisha uhusiano ule ambao ulikuwa kati ya Moi na Ruto, huenda seneta wa huyu ambaye alikuwa seneta Gideon Moi kutobadilisha mawazo, ila tu kusisitiza kwamba hawezi kurudisha uhusiano, kwa sababu hata wakati Moi ama Mzee Moi alikuwa na uhai, Ruto hakuruhusiwa kuzungumza naye. Huenda sasa haya yote yatachangia uadui wa kisiasa kuendelea kati ya familia ya Moi na Ruto. What do you think? Je, unaamini kuna wakati utafika Gideon Moi kufanya kazi kushirikiana pamoja na Rais William Ruto? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Je, kuna wakati utafika Gideon Moi kufanya kazi na rais wa sasa William Ruto kisiasa? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload the video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to our WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our Supreme Being who loves and heaven. Let's meet in the next video, ladies and gentlemen.